Mama, nakipenda sana kile chuo. Yaani naomba Mungu afanikishe ndoto zangu.
Mama, hata mimi napenda uende pale, lakini maisha yangu ndio hivyo. Chakua tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Salama.
Za hapa.
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo? Mama.
Za saizi.
Karibuni.
Asante. Za hapa.
Ni nzuri kabisa. Binti yako amepata ufadhili, atasomeshwa mwanzo mpaka mwisho wa elimu yake.
Asante Mungu.
Na huyu mfadhili amejitolea kwake, kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana.
Hebu rudia kwanza.
Namaanisha kwamba kuna mfadhili amejitokeza kumsapoti mwanao kusoma elimu yake mpaka ya mwisho.
Mama yetu amejibiwa.
Asante sana.
Asante sana. Sasa jamani, nimekuwa tena na shauku. Tunaweza tukamuona labda aliye mfadhili mwanangu, hata tu nimpe hongera, asante na shukrani nyingi.
Yes, inawezekana tena. Hayuko mbali sana, ngoja nimlete.
Sawa.
Oh, karibu bosi.
Hamna wasiwasi, tuko pamoja.
Karibu sana.
Habari za hapa tena?
Nzuri kabisa.
Pole na majukumu.
Tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Bila shaka bosi wangu, yule binti uliyejitolea kumfadhili ndio huyu, na huyu ni mzazi wake.
Ni vizuri sana. Mama, nilipomuona mwanao alinikumbusha binti yangu. Na binti yangu ni binti ambaye nilikuwa nampenda sana. Lakini kwa bahati mbaya nilipigiwa simu kwamba imetokea ajali na binti yangu amefariki dunia. Basi kwa sababu binti yangu nilikuwa nimeshamlipia karo ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu na muda ulikuwa umekaribia, basi niliona nihamishie kwa wengine ambao wana uhitaji.
Basi kakaangu, nakuomba uniombe samani kwa huyo kaka. Tulibishana naye pale, tumekwaruzana, nimemjibu majibu
Mara nyingi tunawahukumu watu kulingana na muonekano wao bila kuwasogelea ili tuwajue zaidi. Watu wanapitia vitu vya ajabu sana hapa duniani vinavyowaua kiakili bila watu wengine kujua. Tukimwona mtu anavaa tusivyopenda, tunadhani huyo ni mvuta bangi. Tukimsikia mtu anaongea tusiyoyajua, tunamuita ni mjuaji. Tukimwona fukara, tunadhani huyo ni mvivu. Tukimwona ambaye hana muonekano mzuri, tunajaribu kumwepuka. Mtu anaweza vaa tusivyopenda, lakini akawa na matendo mazuri. Mtu anaweza kuwa na tatuu na akawa mtu mwema hapa duniani. Huyo unayemwepuka Anaweza kuwa baraka kubwa sana kwako hapa duniani. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.